Kujuza toka awali asubuhi mapema sana tulikuambia kwamba leo kwenye kikao cha dharura tutakuwa na Sons of Asaph ambao wana tukio lao kubwa muhimu ambalo tulikuwa tunakukumbusha kila siku kwamba kuna tukio ambalo litafanyika tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2025 pale kwenye uwanja wa Boma. Kwa hiyo wako hapa ndani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatujuza kila kitu ambacho wametuandalia kwenye hilo tukio na mpaka sasa hivi maandalizi yakoje. Kwa hiyo hayo yote utakuja kuyasikia hapa hapa ndani kwenye kipengele hiki cha kikao cha dharura, lakini pia unaweza kushiriki na sisi hapa kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kupitia 0777717884 ni 0777717884. Alafu baadaye tutapitia ujumbe wako mfupi wa maandishi ambao umetuandikia hapa. Niwakaribishe sana kwenye studio za Radio Fadhila.
Asante sana.
Kwa undani zaidi kwa faida ya msikilizaji.
Aha, asante ndugu and Worship Team ni timu ambayo imelenga kujikita zaidi katika maeneo ya kumsifu na kumwabudu Mungu.
Ndiyo.
Na ni kikundi ambacho tumejiorganize kwa pamoja, tumejiunga kwa pamoja watu au watumishi wa Mungu kutoka maeneo na makanisa tofauti tofauti. Bila kujali udhehebu wetu, tunamtukuza Mungu kwa pamoja.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndani yetu kuna wa TAG, ndani yetu kuna FPCT, kila madhehebu tuko, lakini pasipo kujali hivyo tunamtukuza Mungu kwa pamoja.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa awamu hii sasa tumekuja na hii ibada maalum au tamasha kubwa sana ambalo halijawahi kutokea hapa Masasi. Kwa hiyo ni tamasha ambalo tumeipa jina inaitwa Sauti ya Uamsho awamu ya kwanza. Ambayo kwa Kiingereza tumetamka kama ni The Voice of Revival Season 1.
Kwa hiyo tuende kwa Kiswahili.
Kwa hiyo ni Sauti ya Uamsho awamu ya kwanza. Imekuwa awamu ya kwanza kwa sababu tutakuwa na mwendelezo wa matukio hayo. Kwa hiyo kwa awamu ya kwanza tunatamani tuanze kuifanya hiyo tarehe 29 mwezi wa 8 2025 pale uwanja wa Boma. Itakuwa ni tukio la kipekee sana kwa sababu tumejipanga, lakini Mungu yuko pamoja na sisi.
Ndio.
Anatusimamia kuhakikisha kwamba jambo hilo linafanyika. Na kwa maelezo mengi zaidi nafikiri pia kwa sababu tuko na mtu wa habari na mawasiliano kwenye kikundi chetu, yeye tumempa jukumu la kuzungumza zaidi kuhusiana na hilo.
Lakini pia tutakuwa na rafiki zetu waimbaji binafsi ambao wengine wanatoka Dar es Salaam, wengine wanatoka sehemu mbalimbali, wengine Songea, wengine wanatoka Kilimanjaro.
Ndio. Ndio.
Na sitawataja kwa sababu ya sababu. Kama mtu akimwona nani hiyo soloist wa Agape Bendi akimwona anaanza kusema jamani, sasa tuko nao, tumeweka chemba na tumeshaanza mazoezi. Tumeanza mazoezi tangu mwezi wa kwanza tukiwa nao. Kwa gharama zetu wanasafiri, wanaenda Dar es Salaam, wanakaa wanarudi Dar es Salaam, wanakaa wanarudi, tunakaa kambi.
Ndio.
Tumeanza kujifua tangu mwezi wa kwanza mpaka huu mwezi. Maanake tumejifua muda mrefu. Lakini pia kutakuwa na waimbaji ambao sasa nataka nifiche, lakini sasa
Muda mrefu sana. Unahisi kama kuna kitu kinataka
kama kuna kitu kuna dude linalipuka ndani. Usishangae kumuona Justin asifiwe pale, usishangae kuona kama kina Paul Clement siku ya tukio.
Ndio.
Usije ukashangaa kwa sababu ya timetable tulivyoiandaa. Ni tukio kubwa, tunataka Masasi yote ijae pale Bomani.
Yes.
Mtu akose pa kukanyaga. Ni zaidi ya siku ya Mwenge. Ndio.
Lakini kwa wale wa Masasi kuna mwingine sasa hivi huenda anatamani kuwa miongoni mwao. Anawezaje sasa kuhakikisha kwamba naye anapata nafasi ya kuperform hiyo siku? Kwa sababu inawezekana kuna wale ambao nyinyi mnawafahamu. Kuna vipaji vingine vimejificha huko Mbonde ndani ndani huko na Ngaya huko ndani ndani, lakini hawajui ni kwa namna gani wanaweza wakawafikia nyinyi.
Na tunatamani sana watu wa Masasi wahusike kwa ukubwa.
Ndio.
Ndio maana leo tutatoa namba ya simu, kama mtu ni mwimbaji binafsi ana nyimbo yake atawasiliana na huyo mtu ambaye anapokea hizo nyimbo, atampangia ratiba.
Ndio. Ndio.
Kila mtu wa Masasi atakayewasilisha wimbo wake ataimba. Ataimba.
Yes. La changiaje, kwa sababu hatusemi kama ni kiingilio. Yaani tunachangiaje, tunashiriki vipi kufanikisha ili tukio ili na sisi tukaenjoy hiyo siku hapo?
Tumeandaa aina mbalimbali za watu kutuchangia.
Ndio.
Ingawaje hatujaweka kiingilio. Hatujaweka kiingilio kwa sababu Biblia inakataza kwamba imeandikwa mmepewa bure toeni bure.
Kwa hiyo tunaita kama mchango, unachangiaje?
Ina maana sasa kwenye kuchangia tumeandaa t-shirt zetu ambazo zina logo yetu na tukio.
Ndio.
Lakini pia tumeandaa vitambaa vyetu ambao pia vina logo ili watu wakianza sema punga kwa Yesu, mtu anapunga sasa, anapunga kitambaa sasa.
Ndio, ndio. Na kile kitambaa, yes.
Kwa kile kitambaa tunakiuza 2500, t-shirt zinaanzia 15,000 mpaka shilingi 18,000.
Kwa nini zinaanzia? Yaani hakuna bei ya moja kwa moja.
Kuna zingine ambao ni round collar, kuna zingine ambao zina collar, kwa kulingana na aina ya material zinakuwa ni 15,000 mpaka shilingi 18,000 na hata mpaka 23,000.
Okay. Ndio.
Kwa mfano kama ukitaka pullover na nini, kwa hiyo tumeandaa vitu kama hivyo. Lakini pia tuna kitabu chetu ambacho tutakizindua hiyo siku. Ni kitabu kizuri kwa ajili ya kujifunza maarifa ya Mungu, ambacho sasa mtu akikinunua maana anakuwa ni kama anatuchangia sasa.
Ndio.
Kwa tumeona tutumie kwa njia hiyo kusudi tukwepe dhambi ya kutoa kwa fedha
Ya kiingilio hiyo.
Ya kiingilio.
Sawa, lakini sasa hiyo lazima ununue t-shirt, si ndio?
Ndio, ndio.
Lakini na wewe una nafasi kubwa ya kutoa mchango wako kwa kununua hivyo vifaa ambavyo wamevitengeneza ili kufanikisha tukio.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo hata yule mtu ambaye hakubarikiwa kupata chochote akaweza kununua t-shirt, akaweza kununua labda hivyo vitambaa, ana uwezo wa kuja kushiriki kwenye hilo tamasha.
Bila shaka.
Ndio.
Bila shaka. Hata asinunue chochote.
Ndio.
Anaruhusiwa kuja kushiriki.
Sawa.
Lakini mwingine anaweza kusema kwamba mimi sinunui chochote, mimi tunawapa fedha.
Yes.
Hatukatazi mtu kutusapoti, ila hatumpangia tusapoti nini.
Yes. Yaani sina 15,000 lakini nina 2,000, naomba nisaidie kuchangia hii.
Ni jambo jema sana.
Yes.
Jambo jema.
Na msikilizaji, kama ambavyo pia umesikia hapo alichokizungumza afisa habari hapa kuhusu kuelekea kwenye hilo tukio. Kwa hiyo una nafasi pia ya kushiriki kufanikisha hii sherehe kwa kununua vile vifaa ambavyo wao wameviandaa. Kuna t-shirt, vitambaa na vitu vingine, lakini unaweza hata kutoa sadaka yako kwa ajili ya kufanikisha. Kama ni naamini kila mmoja wenu kuna kitu cha ziada ambacho anajua kwamba kwenye hili tukio, licha ya mambo yote ambayo unayaona kwenye matamasha ambayo yanafanyika, lakini kwetu sisi kuna hiki kitu ambacho sio cha kawaida. Yaani kuna maandalizi fulani ambayo sisi sio ya kawaida tumeyafanya. Sasa natamani kila mtu sasa azungumze. Maana huenda wewe umeona sauti za waimbaji, lakini unasema vyombo ndio kutumia safari hii au hivyo. Natamani kila mtu aseme kitu kwamba
Tumejiandaa vizuri na tunaamini Mungu atatenda mambo makuu na ya ajabu. Kwenye ibada hii kutakuwa na maombi na maombezi. Kwa pia wale wenye shida, unaumwa, changamoto yoyote, Mungu yupo kwa ajili ya kukutendea jambo jipya.
Ndio.
Uponyaji utapatikana. Tunaamini Mungu kwa sababu kuanzia mwanzo yeye anatenda mambo makuu.
Ndio maana hata tukipuliza mambo yanatoka.
Tunawakaribisha sana.
Mambo mule mule.
Hata tukipuliza kabisa. Saizi kuna jambo jingine hatupulizi, ni mkono tu.
Mkono tukigusa mambo yameenda.
Yes. Yeah.
Safi kabisa.
Yes, kama alivyozungumza hapo Brother Derrick, ni kweli hiyo siku ni ya tofauti na ambayo haijawahi kutokea. Yaani kwangu mimi ninavyoiona ni siku ambayo ni ya ajabu kwa upande wangu.
Ndio.
Kwa sijajua watu jinsi watakavyolipokea na kwao ndani ya mioyo yao jinsi watakavyolichukulia. Lakini kwa ukubwa huo ninaoona mimi nashindwa hadi kuelezea, lakini ni tukio ese ni kubwa sana. Alafu kuna vitu vingi ambavyo havijawahi kufanyika, tutaviona kwa macho.
Ndio.
Mungu ataenda kutuhudumia mahali hapo.
Amina, amina, amina.
Kupitia hiyo siku kutakuwa na uwepo, kwa sababu Biblia inasema Mungu anakaa kwenye sifa. Mahali ambapo watu wawili watatu wakikutana wakiwa na nia moja ya kumtaka Mungu, mahali pale hapawi ukame.
Ndio.
Yaani maana ya kwamba watakuwa wenyewe, Mungu atakuwa hapo. Kwa watu wategemee kuona nguvu za Mungu kupitia sifa.
Ndio.
Mwingine labda anaweza kusema kwamba nimeshazoea mahubiri ndipo Mungu anashuka, wahubiri wakihubiri, wakiombea, lakini kumbe watu hawajui kupitia sifa kuna nguvu na siri kubwa. Kupitia sifa mtu anafunguliwa. Amen.
Unaona uwepo wa Mungu.
Kupitia sifa mtu anafunguliwa kwa sababu ile sifa haiendi kame, ina nguvu za Mungu ndani yake. Kwa nipende kuwakaribisha watu wote wa Masasi wanaotusikiliza na nje pia. Karibuni sana, mlete mwenye shida, atafunguliwa, hautarudi kama ulivyokuja.
Amen, amen.
Hii inaitwa Sauti ya Uamsho.
Ndio.
Ni kitu kikubwa sana. Hiyo tu ni neno la kipekee kwa maana ya kwamba uamsho ambao haujawahi kutokea. Na tunajua wakati mwingine, unajua mtu ukiwa umelala au umefanyaje alafu ukaamshwa ghafla, kuna namna fulani vya kuwa na nguvu. Sasa ule utiisho wa nguvu ukishaamka ile ghafla ndio kitu ambacho kinaenda kufanyika.
Ndiyo.
Kwa hiyo katika kila eneo ambalo au maeneo ambayo ndugu zangu wamezungumza hapa, ni kwamba tutakwenda kufanya katika namna ya utofauti sana. Kwenye sifa itakuwa ni tofauti, maombi na maombezi kila kitu neno la Mungu litakuwepo pale. Yaani mtu akija pale akiondoka, anaondoka wakati ameshabadilika kabisa, atakuwa sio yule.
Ameamka kiroho.
Kabisa kabisa kabisa. Watu unamsifu Mungu, ukiona sasa hizi kidogo kuna mafani, kuna kabaridi, unasogea pembeni, unaenda kula nyama, unarudi tena hapa, yaani kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo ni ibada fulani hivi ambayo ni ya tofauti.
Ndio.
Mtu akija pale hawezi kuwa bored.
Na msikilizaji, kama unasikia hapo kupitia 0777717884, endelea kutuma ujumbe mfupi wa maandishi. Tutarejea kwa ajili ya kupitia ujumbe wako mfupi wa maandishi na kuendelea na mahojiano haya kuelekea hilo tukio kubwa sana la kiroho tunasema. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, tarejea kwa ajili ya kuangalia ni kitu gani ambacho umeshiriki nasi kwa ujumbe mfupi wa maandishi. Bado naendelea kusikiliza Morning Booster.
MB ya Radio Fadhila.
Bado tuko na Sons of Asaph Praise Team Masasi ambao wanazungumzia kuhusu tukio lao la tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2025 ambalo litafanyika kwenye uwanja wa Boma pale. Kila mtu anakaribishwa kushiriki huko, lakini pia unaweza kutoa mchango wako kwa kile ambacho pia wamekizungumza hapa kwa kununua baadhi ya vifaa ambavyo wamevitengeneza au hata kwa upande wako tu kuchangia ili tamasha hili liende likakamilike. Kabla hatujasonga mbele, tutapata kionjo kwa kile ambacho miongoni mwa vitu ambavyo vitaenda kufanywa hapo kwenye hilo tamasha. Si mko tayari jamani au?
Yeah.
Tuko tayari?
Amen, amen.
Sawa, kazi kwenu. Au nifanye 1 2 3?
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, Bwana
Bwana, nimerudi tena.
Yesu, Mwokozi wangu, Wengine
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana Bwana, Bwana Yesu, Yesu, Mwokozi wangu, Wengine sijui,
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana Bwana, Bwana Yesu, Yesu wangu, Mwokozi wangu, Wengine
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana Yesu
Nimeomba mengi umenijibu moja, umetutendea wengi, kwako nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya ili moja ulilolitenda. Wale wengine kenda, mimi sijui, ila nachojua kwangu umetenda. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Mimi ni Msamaria tu, mtu wa makabila mengine, wala sikustahili yale ulionitendea. Wengine sijui wanaona nini, ila mimi Bwana nimeuona wema wa ajabu.
Wenye ukoma tulikuwa na neno lako halikufanya makosa. Wengine sijui, ila mimi Bwana Nimejua umenitendea. Wenye dhambi tulikuwa wengi, na damu yako ikanitakasa. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Utukufu
Wako
na heshima zako.
zako umenitenda wema, umenitenda vyema, umenitendea wema.
Umenitenda wema, we Baba, e Bwana Jehova Shalom, utukufu
Wako
Baba na heshima
zako,
umenitenda wema, yeah, Yesu, we Bwana wangu.
umenitenda wema, umenitenda vyema,
Basi inatosha, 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 inatosha. Hivi ni vionjo tu kidogo kidogo, hiyo siku itakuwa ni hatari.
Yaani kiukweli, kwa sababu mimi ni miongoni mwa shabiki zenu wakubwa sana sana, kwa kiasi kikubwa, kwa sababu licha ya siku zote, lakini kwenye moyo wa Pasaka tuliona kilichokatokea.
Amen, amen, amen. Yeah, kabisa. Yeah, kabisa.
Yaani mnaanza kuimba, kila mtu anasimama, yaani kuna ile unaamka mwenyewe unasimama. Yes, kwa hiyo nawaamini sana, na hata msikilizaji ambaye ananisikiliza anisikilize na mimi pia afahamu kwamba hiyo siku sio siku ya mchezo mchezo.
Amen.